Jungle. Audio Jungle.
Kwamba profession yetu iweze kuthaminiwa, profession yetu iweze kupata hadhi stahiki, na haiwezi kuwa hivyo ikiwa halitakuwa swala la elimu. Umesomea hii kazi, unaijua vizuri, sio tu kwamba yoyote yule. Yani tofauti yako wewe mtangazaji na mtu yoyote, kwa sababu wewe mtangazaji si ni sauti. Sasa haya, kila mwenye sauti nzuri na kwa kuwa anazungumza aitwe ni mtangazaji. What's the difference between wewe na mtangazaji yani wewe mtangazaji na mtu mwingine wa kawaida? It's very important. Lakini ukiacha hiyo itakuwa ni mtu yoyote, na ndicho kilichotokea kwamba iliwachwa ikawachwa, basi kila mtu akatumbukia. Na kwa ajili hiyo tena ikaonekana kazi hii kumbe, huna haja ya kuelimika. You walk from wherever you are, umetoka huko umeingia, umeamua, au mzee wako kafungua, ana senti kidogo, kaanzisha radio, wewe ndio mtangazaji wetu. Kwa kweli it's serious. Tunaweza tukaangalia kwa hali ndogo ndogo, hali ambayo kwa kweli tunaidharau, lakini matokeo yake ni mabaya sana. Baada ya muda si mrefu mnajikuta kwamba nchi yenu inakuwa katika mazingira ambayo people cannot really, hawawezi wakaweka mahesabu yanayosema nalipeleka taifa mbele. If anything, utabaki watu wachache tu ambao ndio watakuwa hivyo, lakini kinachotakiwa ni spectrum kubwa ya taifa kuwa na uelewa wa mambo. Kwa hiyo nadhani swala la kwamba waandishi wa habari lazima wawe na elimu inastahiki, lazima tuikubali. Lazima tuikubali. Ningewasihi sana waandishi wa habari, waandishi wa habari ndio ule nilikuwa ukisema. Isiwe tu ni kwamba una uwezo wa kuzungumza, hapana. Kuwe na added, kuna vitu vingine ambavyo vimeongezeka katika uwezo wako. Unaona, isiwe tu kwamba ni swala zima la kusema kwamba waandishi wa habari imebaki tu kwamba kila mwandishi wa habari ni yule ambaye ana kipaji. Kisiwe kipaji peke yake. Lazima kipaji kiwe kinaendana na elimu, kwa sababu utakuwa umefundishwa kwamba haya ndio maudhui ya habari yanavyotaka. Habari inatakiwa kuwa iendeshwe hivi, kwamba kila kitu duniani kina mpangilio wako unaotakiwa. Kwa hiyo ningependa hili tuzingatie sana. Kumekuwa na taarifa zinazodokeza kuwepo kwa baadhi ya watu wanaojaribu kuwasilisha vyeti vya kugushi au nyaraka zisizo halali kwa lengo la kujipatia usajili wa vitambulisho kinyume na taratibu. Tunapenda kusisitiza kuwa jambo hilo si tu linakiuka maadili ya taaluma ya habari, bali pia ni makosa ya jinai yatakayothibitiwa kwa mujibu wa sheria ya nchi. Hili nalo ningependa kusisitiza kwa sababu hii habari kwamba tutafika wakati ambapo tutakuwa na waandishi watatakiwa kuwa na elimu kiwango fulani kinaeleweka, limezungumzwa sana. Sasa kwa ajili hiyo kuna wengine wamejiandaa kwa njia zilizo tofauti tofauti, wameamua kutafuta shortcuts ili kutimiza hilo. Bodi yetu imekaa vizuri sana, na pamoja na msaada wa kitaalamu wa serikali, hatutapenda tuchezewe kwa upande huo. Mimi ningependa kuonya hapo, na tusingefika mahali ambako tungependa kujaribiwa. Mtu akisema amefanya majaribio akaingia kwenye hali ambayo itamfanya ahuzunike, asitulaumu. Hili nalisisitiza sana. Naomba tusifike mahali tukajataka kujaribiwa, na naomba mtu asifike mahali akaanza kutaka kutulaumu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.